BMG, pamoja daima.
Naomba niwapongeze kwa kupata leseni, na leseni hiyo sasa ndio jembe lenu la kufanyia kazi, kwa sababu huko nyuma kuna maelekezo ya kanuni za uendeshaji wa redio. Kwa hiyo kikubwa zaidi, najua nyie ni wachanga na nishakuja kwenu karibu mara mbili mara tatu. Kikubwa zaidi mjaribu kuangalia kanuni zinasemaje za uendeshaji wa redio. Lakini vile vile mkijiandaa na mambo, sasa hivi tuna mambo kama makuu matatu. Kwanza tuna swala la uchaguzi ambalo nafikiri kanuni za uendeshaji wa uchaguzi mnazo na mlihudhuria semina hapa. Lakini kingine zaidi tuna swala la kukaribia kumalizika kwa likizo ya elimu kwa maana ya ngazi ya cheti, na lenyewe kwenye utumishi wenu sasa, mtakapokuwa mnataka kuajiri watu, mwajiri watu ambao wanaendana na kiwango cha diploma na kuendelea. Lakini lingine ambalo kupata leseni ya kiwilaya, muwe na fikra za kuenda sasa kutafuta leseni nyingine kwa maana ya kimkoa. Pale Muleba kule Umiliza mliko, tunahitaji kuona angalau mkoa mzima na mikoa mingine mnaweza kutembea na kusikika kupitia Umiliza FM. Mzee wangu wa Karagwe wa Fadeco. Fadeco ni redio ambayo naijua siku ya kwanza naingia huko kwa sababu ya nature ya leseni waliokuwa nayo. Unajua leseni sasa hivi ziko za madaraja mawili tu, daraja la biashara na daraja la kijamii, tunaita commercial license na community license. Hatuna nani commercial. Kwa hiyo redio ya kijamii ndio redio za kwanza ambazo nilikuwa nazijua, ikiwemo na Fadeco. Lakini kupongeze, lakini vile vile nikupe hongera kwa uvumilivu, kwa sababu ile leseni ilichelewa sana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo naomba tu kama nilivyozungumza kwa Umiliza, uhakikishe pia mnajiandaa kumalizika kwa likizo, lakini tunategemea mtafanya vizuri zaidi kwenye uchaguzi, kwa sababu nakumbuka ni mojawapo ya redio ambayo mliomba maombi, sio, toka tume ya uchaguzi, sio, na mkapata maelekezo. Naomba tutumie nafasi hii kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi, na maisha haya haya tunaomba yaendelee kupitia vyombo vyetu vya utangazaji wa redio, televisheni pamoja na huduma mtandaoni. Baada ya kusema hayo, niwapongeze na niwatakie kazi njema na Mungu awabariki kuhakikisha kwamba mnaendeleza gurudumu hili la upashanaji habari. Kukua kwenu ndo mafanikio ya serikali na mafanikio ya nchi kwa ujumla. Lakini mkidumaa na sisi mnatudumaza, kwa maana kwamba mnafanya mambo yasiende haraka. Niwatakie kila laheri, asanteni sana.
BMG, pamoja daima.